Nazungumza na top top striker Prince Mpumelelo Dube pamoja na familia yake hapa. Dube, hongera sana.
Shukrani sana ndugu.
Leta nikusaidie kwanza mtoto.
Hawezi kukubali huyu.
Hawezi kubali. Na hii ni medali ya kwanza ya Dube. Vipi una feel kupokea medali hii ya kwanza ukiwa na klabu ya Yanga?
Brother, unajua kitu nataka kusema kwanza? Nataka kusema namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa uwezo wa Mungu niko hapa brother. Unajua msimu huu ulikuwa ngumu kwangu, nilianza vibaya, watu wengi walikata tamaa, walisema vibaya, lakini Mungu brother, Mungu ni mwema. Nipo hapa, familia kwangu, mkewa kwangu alinisupport, aliniombea.
Mungu ni mwema sana. Ndio. Ndio.
Kuna watu waliniombea, kuna watu hawajakata tamaa.
Ndio.
Leo nipo hapa na furahi, medali ya kwangu ya kwanza. Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Unamshukuru sana Mungu. Shemeji yetu, ulikuwa na feel nini kabla wakati Dube?
Sikii Kiswahili.
What were you feeling when Dube didn't do well in the first leg of the season? What were you telling him so as to make him comfortable scoring the goals and being back to his better and good performance?
It was really painful. It was really a sad moment, but we thank God for the success, for the victory. I was always encouraging him to do better, to keep going, to push very hard, not to give up on himself, not to give up on God, just to know that God is always by his side. And he proved me right. I'm so proud of him.
Did you guys expect this moment to happen today?
Yes, we did. I did. Yes, I did. I'm so proud of him. You put a lot.
So where are you guys dedicating this champion, this trophy, this victory of today?
First of all, it's for God. And then I would like to give it back to him because he put in a lot of work.
Dube, tumalizie hapa. Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki nataka kusema nawashukuru sana brother. Unaona? Kuna kipindi nilikuwa napita kipindi kigumu, unaona hawajakata tamaa. Kuna watu kwa unaona wanakusema wanasema wananiombea nini, watu wanasema vibaya. Walikuwa na mimi kipindi kigumu, hata nianze kufunga wanakuwa na mimi. Leo nataka kusema nawashukuru sana. Mungu awe nao wote, mtu wote aliniombea. Nataka kusema asante sana. Mungu awe nao sana.
Shukrani sana, kila la kheri.
Asante sana.
Master, una kitu cha kuongezea hapa?
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Hivyo ndivyo ambavyo familia ya Dube inazungumza hivyo. Bye bye.